Mimi mpenzi wangu kwa sasa ni huyu.
Ha. Mpenzi wako kitabu?
Ndio.
Ah, Tina, acha masiala.
Sio niache masiara tena, usiendelee kunifatafata, umesikia eh?
Hebu shemeji.
Usinifatefate.
Hebu nimwangalie shemeji. Shemeji. Ah, una maajabu ya dunia.
Nisikie.
Shemeji yako kitabu. Shemeji ndo namchanganya Tina.
Mleta hapa. Na ukiendelea kunifatafata utanijua kuwa mimi ndio Tina wa Mwanza Mabatini Mtokenge.
Hebu shemeji uko wapi?
Nipishe Mtokenge.
Wewe umepoteza mwelekeo, yaani unapenda jitu hata alieleweki. Jitu linavyotembea kama chula maji, dole liko utosini utafikiri anaugua utosi saa zote. Mdole. Lakini we mimi lazima nikuchukue. Mimi mwenyewe ndio mkulu kumwao, hamlonda mwize kumwake. Lazima nikuchukue.
Jana acha nikuhadisie. Nilikuwa naenda mjini nikakutana na nani? Na Happy. Nilipokutana naye nikakutana na mimba kubwa. Ala mimba kubwa.
Wewe mimba unaijua wewe?
Ungemuona.
Mimba unaijua wewe?
Bwana na mimba.
Bwana ana mimba bwana.
Mimba hivi.
Mimba ninavyojua mimi mimba. Ikiamua kuchagua kitu hichi kimoja na yani ndio hicho hicho mwanzo mwisho. Sasa mimba jamani, ndimu, chumvi, pilipili, sukari, sijui
Sikiliza, mara nyingine mkuta siku nikamkuta akula matofali, akawa anakula nyanya chungu, anakula matofali na maharage mabichi, afu na nini?
Akula nini? Matofali sasa.
Na udongo.
Sasa huyo mtoto akizaliwa kinyumba.
Acha nicheke mie.
Sasa sikia kwambie. Sasa bwana unaweza kuwa na mimba.
Ana nini sasa?
Ana mimba.
Hii mbona ana mimba kubwa sasa kumbe nini?
Sasa si ile tumbo tu katunisha hivi, kwani mimi hata kitunisha si unajua
Katunisha hivi. Hamna, mbona kwake limefika hivi? Karibia ndio kujifungua yule mbona?
Hakuna. Yule pale ana mimba.
Sasa mimba si ndio kama ile?
Ndio nakwambiaje ana mimba.
Acha na wewe utani sasa. Kabisa.
Wewe kabisa.
Wewe kabisa sasa unalia nini na wewe?
Unalia nini sasa?
Unalia nini? Unaumwa au umefiwa?
Mwenzangu amenikuta.
Yamekuta nini sasa? Useme sasa ukilenda tukusaidie nini?
Una msiba?
Useme.
Bora ningekuwa na msiba afadhali kuliko mwenzangu nimetoka sasa hivi hospitali.
Unauma malaria au kifua?
Kwani kama malaria au kifua ingekuwa afadhali. Nimetoka hospitali nimepima nimekutana na ngoma, nimeathirika na ukimwi.
Nini?
Bwana.
Tatizo lako upogo serious, useme ukweli.
Sasa nani? Yaani kabisa bwana. Bwana kabisa bwana, leo sio siku kwa wajinga bwana.
Hebu na wewe usitanie sasa.
Leo sio.
Sasa wewe kabisa leo ni sikukuu ya wajinga. Leo sio tarehe mwezi wa 4 tarehe 1 wana uje utudanganye hapa.
Naambia
Nini sasa?
ninavyoambia hivi ni I'm serious. Umenielewa? Nimeamka zangu nyumbani asubuhi nimeenda zangu hospitali. Nimefika hospitali nimwambia daktari nipime. Kanipima. Kupima damu yangu nimekuta nimeathirika ugonjwa wa
Tatizo lako haupo
Ah.
ukimwi.
serious. Si useme na wewe ukweli.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ukienda kupima kuna wanaandika negative au positive. Wewe umekuandikiaje?
Nakwambia hivi kama mnielewi mimi niwaambieni nimetoka hospitali nimepima nimekutana na ugonjwa wa ukimwi.
Kabisa lakini si useme mbona tatizo lako haupo serious.
I'm
Nini
Wewe
serious, nakwambia I'm
sasa?
ona.
serious.
Sasa ukaangalia kitu chako.
Nani ndio kafanya mambo?
Lazima
Yaani mimi bwanangu Manibizo ndo alioniambukiza ugonjwa wa ukimwi.
Ah bwana wewe. Mimi ndo namjua mimi huyu.
Manibizo wewe mnamjua nyinyi ndo kaniambukiza mie.
Ah. Bwana wewe, bwana leo sio siku kwa wajinga bwana leo. Acha kutuzingua wewe.
Nakwambia ni kweli haki ya Mungu, nakwambia nimetoka sasa hivi nimepima mimi nimekula nimeathirika na ugonjwa la ukimwi.
hata kabisa nini? Tuseme ukweli. Kikadi umepewa.
Umefanyaje?
Nimegonjwa la ukimwi.
Sasa hicho unalia nini? Wewe sasa unalia nini?
Wenjo.
Usiseme mbona mnataka kunichanganya mimi akili.
Wenjo.
Enjo.
Enjo.
Unalia nini Enjo? Sasa mnalia nini mimi niwaelewe nini?
Wenjo. Enjo.
Wewe Enjo, sasa unalia mimi niwaelewe nini? Au unataka na kunichanganya akili?
Kwani kinachukuliza nini wewe?
Usiseme unalia nini? Sasa useme unanyamaza kimya nini? Kulia lia ndo kusaidia nini? Si useme.
Lakini sio kwa nia mbaya.
Kwa mbaya nini?
Nimetembea na bwana yake.
Nini? Enjo.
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 Huyu kaniua.
Mama yangu nakufa.
We Maria. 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 Hebu basi nyamazeni kwanza. We Maria. Na hiki kinachukulia nini eh?
Kabisa nakufa mimi.
Ndio mnanionea mimi huruma. Naombeni basi nyamazeni eh. Kinachukulia nini?
Nimekufa jamani.
Umekufa na nini? Nimekufa mimi nikufanyie. Wewe. Kinachukuliza nini basi?
Atona huruma.
Ana wewe Maria. Sasa mimi sinaongea naye kinachukulia nini? Eh?
Mimi
Wewe nini sasa?
nani mwana kufa sasa? Ni mali mimi.
Sasa walisema na kuuma nini Maria? Eh?
Mimi nimetembea
Umetembea na nani?
na kesho. Mama.
Ah, mashoga zangu basi nyamazeni.
Nakufa mimi.
Mmenisikieni? Nyie sikilizeni niwaambieni kitu. Umenielewa? Maria, Maria Angel. Maria Angel. Umenielewa? Mimi nilijua marafiki wa kweli. Umenielewa? Kumbe nyie urafiki wenu wa kiunafiki. Ni kwa taarifa yenu sasa sikupima na sina hata ukimwi.
Nakufa.
Hamuoni hata haya.
Eh?
Hamuoni hata haya nje kunichukulia bwanangu.
Una ukimwi?
Kwa taarifa yenu nataka niwajaribuni tu maana nimesikia tetesi zenu na kuchukua na meza watu. Na mkome muache.
Nini?
Hamuoni hata haya, waangalie.
Hata unaenda wapi?
Ndio nakwambia hivi mkome na msinizoe kuanzia leo shoga na
Yeah!
Mimi nimetembea naye hizo bahati mbaya lakini
mtajijua wenyewe.
Kesho umeniua.
nimekuwa nini? Nani kama utembea na bwanangu? Nani kama utembea na bwanangu nakuuliza?
Tina. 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 Tina.
Vipi? Baba vipi?
Shwari.
Njoo, njoo.
Shwari.
Njoo, njoo. Kaa hapa. Ulikuwa unahitaji mndani?
Ah, mimi mshenga.
Sawa mshenga, ulikuwa unaita vipi mndani? Baba, wewe njoo. Wewe unaonekana uhai wako unauweka rehani muda si mrefu, si ndio eh?
Leani huyo mimi namkumbuka
Ndio nakwambia sasa uhai wako unataka kuweka rehani? Au ulikuwa unafanya nini hapa ndani?
huyo Leani si huyo si Leani mwanamuziki bwana huyo.
Jibu swali, ulikuwa unafanya nini ndani?
Mimi mshenga nimekwambia.
Kwa nani? Mshenga umetumwa kwa nani wewe?
Kwa Mbaruku Wandema. Ah, sijui mimi mwenyewe nishasahau hata mimi.
Wewe hujaona nyumba zote hapa mtaa wote kuna nyumba ngapi hapa? Hujaona mpaka umekuja humu. Sasa sikia nikwambie taarifa yako. Hiki sasa ulichoingia choo cha jeshi. Humu utoki bila kichura chura. Umeelewa eh? Cha kwanza. Cha pili, humu ndani tunakaa watoto wa kiume watupu. Na wote mashababi. Umeelewa eh? Labda humu aonekana mtoto mdogo kabisa mwenye umri wa chini ni mimi. Umeelewa eh? Miaka 12. Sasa nakwambiaje? Humu ndani humu. Humu ulipovamia huu mzinga. Sasa hapo utaniambia wewe umekuja kutoa posa kwa nani? Na nani wewe umekuja kumposea na kumuoa? Nani?
Ah. Wewe utakuwa hujaelewa, nimekwambia mimi mshenga.
Kwa nani? Nani unamletea barua wewe?
Tawakari, Taufiki, Tauhidi.
Hao ndio wamekuja kuwaposea wewe. Wewe ndio umekuja kuwaposea wewe, wewe nakwambia wewe.
Yaani wewe jinsi ulivyo kwanza, yani unachekesha ujue, yani misingi jinsi ilivyotokeza. Yaani hata mvua ikinyesha haipati tabu, haikugusi kwenye macho inaporomoka tu. Yaani misingi kama vile nyani ngwengwe.
Utasema tu mtoto ulipomficha.
Unachekesha au midevu ilivyozagaa hivi. Kasisimiza na dandia sukari.
Nakwambiaje? Kwani ushacha usia?
Usia nini?
Mimi nakwambia ushacha usia.
Usia lonipa babwe, bibi yake mama, mtu muongo muogope na uju.
Kwambiaje? Wewe. Nyang'au wewe. Simba wewe. Panya wewe. Mbwa wewe. Wow! Sasa jishone mwenyewe sanda na alafu uje. Mwenyewe. Mwenyewe jishone sanda na alafu uje. Na kifo chako kitakuwa hakina hitima wewe nakwambia wewe hapo. Fanye tumbo kama mfuko wa kinyozi.
Is me, aka Cocktail. Oh mama.
Sharo, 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 man. Sharo, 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 man. Sharo, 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 man. Sharo millionaire, Sharo millionaire. Sharo, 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 man. Sharo, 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 man. Sharo, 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 man. Sharo millionaire, Sharo millionaire. Hivyo sivyo nilivyo. Sharo millionaire, Sharo millionaire. Nami ni street boy.
Karibu mdogo.
Peperusha bendera pepe, najifanya nipo hoi, kumbe wali nazi kwetu huwa na enjoy. Ha ha, cheki ndala kana bili mida bwana sina dili, kumbe mtoto wa waziri wa utanijua. Cheki najifanya nduli huwa najipo kibulu, kinipatia skuli huwa napasua. Na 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 wakia na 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 wakia na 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 wakia ni busy na kesha ni giza ndo yes. Na wakia na wakia.
Bwana mdogo.
Hey man.
Unahitaji kunyoa?
Sihitaji kunyoa man. Nahitaji kujiangalia. Huh? You know what I'm saying?
Unahitaji kuweka wewe?
Yeah. Sihitaji kuweka wave man.
Kunyoa ndevu?
Oh my God. Unanichosha kuongea, sihitaji kunyoa ndevu. Najiangalia mauzo man.
Scrubbing.
Siweki scrub man. Mimi sina pimples. You know what I'm saying? Hey Bobby. Hey baby. Hey man. Huyu ni mfanyakazi wako man?
Ndio.
Oh my God. Bonge la damn. Okay, anafanya kazi gani man?
Scrubbing.
Anaitwa scrub. Mimi nahitaji kufanya scrub man. Nimetoka huko. Nahitaji nifanyie scrub man. Niuze sura. You know what I'm saying?
Sorry.
Nimetoka kote man, nimekuja smart. Oh my God. Nahitaji scrub man. Oh shit, man. Angalau sio kaniumiza baby. Unajua mimi ni superstar. Smart is quality. Smart is beautiful. Language. Oh shit. Oh, Sharo Millionaire. Hey, Sharo Millionaire. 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 Sharo Millionaire, man. Napenda sana mas club. I'm a Darge King. Darge King. I'm a Darge King. Darge King. Maybe usishangae mimi ni superstar, man. Mimi ni mwana music. You know what I'm saying, Bobby? Hey. Oh my God, utanumiza man.
Lala basi.
Oh. Nakuwa nalala kama ni niko ghetto. Oh. Give me platinum. Yeah, baby. Oh my God. Nakuwa Shadow Clays, man. Oh. Babi. Nakuwa najisikia raha man. Kama nipo kwenye swimming pool. Nakuwa natachiwa.
Na hii hapa.
Oh, hii ni bling, you know what I'm saying? Hakuna dunia nzima zaidi ya watu wawili tu. Sharo Millionaire na Nelly. Ah, napenda sana clubbing, man. Babi. Hey man. Yes. Unajua una mikono laini kama sufi man. Unakuwa unanitouch.
Tulia basi.
Yeah man. Nahisi kama kuna kajiusingizi kembamba man. Kembamba. Kanakuja man. Napenda sana club. Anytime huwa napenda sana kujisclub man.
Napenda nikujibu katika mazingira.
Lakini
nahisi dhamira yangu nataka kukamilika man. Fanya scrub man.
Fanya scrub.
Hey.
Kaa vizuri.
Hey.
Kaa vizuri.
Oh my God. Wewe ni zombie man. Ay. Oh my God.
Hebu tulia.
Wewe ni King Kong.
Wewe unataka kufanya scrub? Tulia.
Yaani uko kama Godzilla man.
Tusisumbuane.
Namhitaji dem, namhitaji dem man.
Hebu tulia hapa. Rudi hapa.
Oh my God.
Nakwambia tulia. Tulia tulia.
Nataka nifanye scrub na dem.
Sasa tulia hapa.
Ay, ay, ay.
Hebu tulia hapa.
Ay, wewe unanumiza man. Yaani unakuwa unafanya scrub kama unafanya nusu kaputi.
Sasa utatulia au tulia?
Unapiga gari puti man.
Utatulia au tulia?
Sitaki kufanya.
Unataka scrub?
Nimekuja.
Hey. Hapa.
Oh my God, unanumiza man.
Mbona tunasumbuana?
Sitaki kufanya scrub man.
Rudi hapa.
Hey, mbona una lengo baya na mimi man?
Wewe unataka scrub?
Una nia mbaya na mimi man.
Wewe unataka scrub?
Nimeingia choo cha kike man.
Hey,
Oh my God, utanitengua kiuno man.
Wewe unataka scrub, subiri ufanye scrub.
Oh my God, umenichuna.
Subiri, subiri hapa. Sasa mbona nisubiri? Rudi hapa. Utatulia utulie?
I'm sorry.
Eh?
Nimeingia choo cha kike man. Mimi sitaki kufanya scrub man.
Sumbua sumbua watu hapa, wanakuja hapa, uchanja wenu hapa, wanataka kudanganya danganya watu, sijui nini. Scrub nini, kumbe mnakuja na malengo yenu. Sisi tunajua vijana kama nyinyi mambo yenu.
Nana.
Aha, niambie.
Sasa sijui nataka kuongea nini.
Basi unajua nimechoka. Niambie basi.
Nana, kwa nini unaitwa Nana?
Ah, unajua unanichekesha. Mimi usimenitaja hapo Nana unaitwa nani? Mimi naitwa Nana.
Ah. Nimesahau. Na jina zuri wewe.
Eti.
Eh. Alafu hapa ndo kwenu.
Eh, ndo kwetu.
Kwenu kuzuri.
Kawaida. Niambie bwana, nimechoka.
Ah, nalo la kukwambia basi.
Ah. Kwa umesimamisha hapo kuniambia una. Basi ngoja mimi niende.
Nana, Nana.
Niambie basi, mimi nimechoka, nikapumzike.
Nana, Nana, Nana. Nana. Naomba maji ya kunywa.
Kwa kumbe maji tu.
Eh, maji.
Ah, subiri hapo nikuletee.
Haya. Shamon. Habari ya saizi?
Ah, wewe ulisema nataka kunywa maji. Na hii maji nimekuletea ni ya bilidi ile kufunja meno.
Ah, mimi sikuwa nataka maji.
Na kawaida ya nyumba hii ukija kuomba maji na wewe umemwacha nyumba zote hizi unatufanya sisi hatuna akili. Sasa nakwambia hii maji kunywa umalize.
Mimi mzee sikuja kunywa maji.
Sasa kumbe ulikuja kufanya nini?
Mimi hapa nilikuwa najaribu kufanya survey, unajua?
Survey ya nini? Wewe mtu wa ardhi.
Eh. Kama ulikuwepo mzee.
Haya, tunaomba nani? Tunaomba kitambulisho.
Kitambulisho? Vitambulisho vile vinapatikana mahakamani kwa sababu pale ndio kinakaguliwa kitambulisho cha kila mtu.
Yote unazungumza kama tuko kwenye mjadala nini? Kitu ulisema unataka kunywa maji. Maji ni kunywa. Ndio hiyo.
Kuleta hilo swala la maji.
Sasa imekuleta kitu gani hapa?
Mimi mkaguzi.
Haya basi hii hesabu utapiga kwenye maji. Kunywa maji.
Mzee mimi sikufuata maji.
Wewe kunitoa mimi kule na ndoo au ulitaka ile mwanamke ndio ile.
Usilazimishe sasa.
Huyu.
Sikiliza. Mimi ndio Alwatan.
Alwatan nani?
Yaani tuli nani FFU.
Wewe mtu unaonekana umefanana na msukule kabisa.
Sikiliza, usijide ule yuko.
Huyo ndio bodyguard wa nyumba hii.
Baba kafanyeje?
Anaomba maji.
Anaomba maji.
Lakini ulikuwa sio maji. Ilikuwa sio maji.
Ilikuwa nini?
Ilikuwa sio maji.
Ilikuwa sio maji.
Oja.
Tatizo lako wewe baba, wewe ndio unamdekeza huyu mtoto.
Sasa leo ndio atakunywa maji huyu.
Tulia, shika. Ndio wewe. Sisi ndio.
Uwe FBI.
Piga makofi baba.
Kunywa maji.
Mbona siwaelewi jamani?
Kunywa maji.
Tuelewe.
Jamani tutauana namna mimi sikutaka kuoga.
Kunywa maji bwana.
Sisi bado tunatumia dozi ujue.
Ngoja kwa hiyo.
Ebe kunywa. Haya kunywa.
Tunauana, mimi sikuwa na hayo.
Alafu sasa ukizingatia hii ni ndoo ya bafuni. Haya twende.
Kwani mimi nimekwambia nataka kuoga?
Twende, twende.
Mimi nimekwambia nataka kuoga bwana.
Mimi nataka unywe.
Unywe. Kunywa hiyo maji.
Namna hiyo tunakuwa tunauana namna hiyo.
Utakunywa maji. Utakunywa maji. Hamna mafundo fundo hapa. Fungulia bamba hiyo.
Baba, baba,
Tumbo limejaa.
Atakunywa.
asituzalilishe huyu.
Mzee tunauana mzee, na mambo mengine muangalie jamani.
Atakunywa bwana. Kunywa bwana. Ehe.
Nayo tunauana, kwani mimi nimekwambia nataka kuoga?
Kunywa.
Wewe unatakiwa kunywa hii. Kunywa maji.
Baba, baba, mpe dilipu ndogo. Mpe dilipu ndogo.
Hapa.
Unajisikiaje namna hiyo mzee, utaniua.
Wewe kunywa.
Kunywa. Baba, si unamjua chura lile? Unajua tumbo lake hivi? Eh? Sasa anywe. Eh? Maji kama chura. Ala?
Aha.
Unaona?
Unaona?
Tunauana jamani.
Ajua hii ajua.
Jamani tunauana jamani.
Kunywa maji. Unarudishwa nyuma.
Mnaniua jamani, mnaniua mimi, mnaniua.
Utakunywa tu.
Koplo, koplo. Koplo.
Ala.
Mnaniua jamani, mnaniua.
Huyu mtu wa kutwanga eh?
Eh?
Mnaniua. Mimi kunileta hilo, mimi alikunileta hilo jamani.
Wewe. Umeleta nini umeleta?
Imekuleta nini?
Mimi
Sema kweli.
Tena
sikuleta hiko, mimi akikuleta hiko nana.
imeleta nini? Nani amefanya nini?
Nana anatembea na mtu blazameni tu, yani ana mpango wote, ni plasta plasta ule anaitwa Sharobalo.
Kalabaro.
Baba,
Umeona?
Kalabaro.
hii ndio nayokuambia.
Anachoongea.
Unamjua Kalabaro?
Yule bisho.
Umemjuaje?
Sikiliza. Baba wewe ndio unamlea Nana vibaya.
Namlea vibaya. Sasa hiyo utakata hiyo
Sasa hii
Eh.
simizi bwana, hebu acha bwana.
Wewe simisi, hii ndio simisi. Sasa wewe unajua Salbado, na wewe utatuonyesha Salbado yuko wapi?
Simizi.
Sharobalo yule si anajifanya anaongea Kiingereza kama kasoma sana, kumbe hajasoma lolote yani.
Pumbavu. Sikiliza. Baba, sikiliza. Hebu njoo ndani mara moja, njoo.
Tena nilifanya.
Wewe njoo tu.
Wewe mambo ya kipumbavu haya.
Mimi sifanye hiyo.
Ufanye nini? Ufanye nini?
Wewe njoo, njoo tu.
Nani azidani?
Njoo basi.
Unajua wewe acha mwani wako kama fundi saa.
Sikiliza, sikiliza.
Umsikilize nani? Mimi sitaki kunong'onezwa.
Sikiliza, wewe ni mshikaji.
Mshikaji wako nani?
Ona.
Mimi sio mshikaji wako.
Wewe Eliko unakwenda na mshikaji.
Mimi mshikaji wako bwana.
Baba, niingizie ndani kidogo. Niingizie ndani.
Jamani wananibaka. Wananibaka.
Come on. Siku nyingine urudi. Maji, maji, maji. Wewe fuata. Yaani kimbisha sana hiyo.
What? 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 Hii ni pop kali, style kali, no worries. Hii ni show kali, full star mabwenyo na dis. Sema one shallow, hakuna two shallow. Hapa bibalo mingalo, style ndo hizi. Swaga zangu mimi kali kama mnyamwezi wiz. Wanajaribu kunigeza style hizi hawawezi. Yani si. Nawazimisha man, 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 zima man, zima man, zima man.
Yeah, been talking a lot and I'm tired of your rumors. And I'm tired of your rumors. I've been talking a lot and I'm tired of your rumors. And I'm tired of your rumors.
Wanadata data na wapiga mabato, wanafata fata na wapigisha kwata, yani hapa hapa na waticha kama skuli, yani rap rap, mimi king tena zulu, mimi nyaka nyaka niko busy na mapema na saka saka, hamjui na posei na watoka toka na wachenga kila kona, wanafoka foka style zao zinaduma, yani rap na maragaraga tista, yani rap na maragaraga tista, nimechoka choka, mimi nataka toka, nimeporomoka kwenye domo la nyoka, nipo rest na mapema, mistaki nigombane, mnataka taka, mtanipata pata, mnanifuata fata, nitawachapa chapa.
Nawazimisha man, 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 zima man, zima man, zima man. Yeah, been talking a lot and I'm tired of your rumors. And I'm tired of your rumors. I've been talking a lot and I'm tired of your rumors. And I'm tired of your rumors.
Swaga swaga onea onea, Waizilumu meka hamjadu, nimevaa swaga swaga onea.
Life really, life ya daily, hata style me the king, haters follow me grind. Yeah. Life really, life ya daily, hata style me the king, haters follow me grind. Yeah.
Hey baby. Come on. Hey my sister. Hi. Cool. Niaje?
Poa.
Uko poa man? Do you remember me?
Nakumbuka.
Oh mama. Oh my God. Unajua nini babi? Unajua jana nilipokuwa nimeingia katika saluni yako man, nilikuwa nikijitupia maswaga. Unajua jamaa ameniumiza man. Wewe umefurahi man?
Kikweli nilijisikia vibaya sana.
Are you sure man? Unajua alikuwa anaipiga msasa. You know what I'm saying? Yaani ay, oh my God.
Pole.
Taratibu man. Hata sio touch don't time man. You know what I'm saying? Look.
Umepaka nini dawa yoyote?
Sijapaka dawa man. Unajua yani mimi sijalala jana. Kwa akili yangu yote ilikuwa inakuwaza wewe man.
Kweli?
Ah, ujicheki kwanza juu mpaka chini man. Eh? Unajua unafanana nani man?
Mhm.
Okay, ukijiangalia vizuri, unajua kama umefanana na Alicia Keys man.
Kweli?
Alafu ya manywele ukitupia juu unakuwa kama vile Jello.
Mm.
Yeah babi, uko kama Jello man. Na body lako nini jinsi ulivyo kama vile kuna mtoto anaitwa Bias ama Beyonce.
Eh?
Unajua niko kama nani? Em look maswaga. Wananifananisha na Jay-Z. You know what I'm saying? Ukicheki manywele wananifananisha na kuna jamaa mmoja anaitwa Fabulous.
Mm.
Ha ha ha. Mimi ni Fabulous na ila swaga zangu kama real wine. Look.
Mm.
Hey baby, hey baby, hey baby, hey baby. Unajua mimi mkali. You know what I'm saying?
Sawa.
Alafu mimi lazima niendane na madem kama wewe man. Ha? Cause wewe una quality, mimi nina quality. Tukiwa tunashabiana tunakuwa mtu Sharo millionaire ama Sharo millionaire. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Doreen.
Okay, Dorin. You know what I'm saying? Anakuwa Sharo millionaire and Dory millionaire. Sharo millionaire and Dory millionaire. Sema ra ra. Alafu mami, uko umenikubali eh? Nitakupiga mabling. You know what I'm saying? Nitakutembeza katika club kubwa. Unapenda ma club? Unaona kama club? Kuna maclub makali hapa TA, you know what I'm saying?
Mm.
Kuna maclub La Casa Chica.
Nasikia.
You know what I'm saying? Kuna La Vida La Loca. You know what I'm saying? Alafu kama hazitoshi tunaenda Disney. Unakuja Disney?
Mm.
Oh my God. Ama Dar es Salaam. Nimeweka swaga naita Disney. You know what I'm saying? Kuna club kule, kuna maclub makubwa man. Unajua club Bilcanas?
Mi huko sijai kufika.
Oh shit man. Unajua nani Club San Siro?
Sijai kufika kabisa.
Casino?
Yaani huko kote sijai kufika.
Oh my God. Okay, tuachana na hayo. Kuna misos. Chips kuku. Siku unapenda chips kuku man?
Mm.
Oh my God, utakula chips kuku mpaka unakimbia man. You know what I'm saying? Masuala ya pizza, burger, sausage, sijui kuku nini, kila kitu, you know what I'm saying? Okay babi. Hakuna sehemu nzuri yoyote hapa tukatafuta tukatulia labda tukatupiana maswaga man.
Pale mbele pale wanauza chips.
Oh babi. Unapenda sana chips kuku man? Okay, tunzetu kama vipi? Babi. Inabidi uwe unaswaga kama zangu, msana. Sio unavaa vinguo ambavyo vimekubana bana man. Inabidi utoe ile shavu pia man. You know what I'm saying? Wow. Hii viatu na manguo kibao man. Nilikuwa nakupa bei zangu. Oh mama.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Samahani wa kushtua. Habari gani?
Nzuri.
Kipindi kirefu nilikuwa nimekuja hapa, lakini nilikuwa nimekaa nyuma na kuangalia tu, lakini naelekea kwamba kama una mawazo sijui una magati.
Kula kula kula. Unaona? Safi? Tamu.
Kiduku, tulia kwanza. We dunia ishakuchoka. Yaani kwa ufupi wewe dunia haikuhitaji kabisa.
Wewe iko wengi ambaye anaugua hii ugonjwa.
Ndio kilichobaki.
Kama atafatisha ile masharti ambayo anajua huko.
Lakini kuna mademu kibao ambao sijawapata na nahitaji niwapate man. Kuna mademu kibao man.
Mimi ndo naharibu kabisa. Yaani mimi naharibu.
Kumbe wewe
Namtaka mtoto hapa.
Sasa ngoja nikwambie, mimi na wewe ni kitu moja. Ile bali ya mtoto mpaka kuja sahihi na nijia kwamba ni kweli wale maneno watu wanazungumza kwamba ile mwalimu sio mwalimu wa tuition, ile kumbe ni jamaa tu, tena kwasa nguo yake ya kwasima. Kitu ingine yeye ananunulia mtoto wangu chips, wakati mimi namupa nana 18,000 kila siku. Sasa hivi kusaongeza 65,000. Yote nasema ni CBT, kumbe hamna kitu, watu wanachukua.
Unalia nini? Ah, unalia nini? Usinichulie hapa, unalia nini? Si nilikuwa nakwambia wewe. Tulikuwa tunakwambia kila siku unatuona mabaya. Mimi usilie, nakwambia namtaka mwanangu. Yaani leo mimi utaniona mbaya, namtaka mwanangu, nakwambia leo utanipa talaka. Namtaka mwanangu wewe mzee, nakwambia usinitanie.
Sasa mimi kwanza mimi napita kwa mtaa watu wanasema chipsi kuku mzee hiyo. Mimi nasema mimi nimezoea kula kuku, kumbe mtoto yangu ndio anapelekwa na CBT, kumbe ndio natoa pasi. Ai.
Tizame kwanza. Kuwa kama uvungu wa kitanda, unalia nini?
Sio nakulaumu, sio nakulaumu.
Basi sijafanya makusudi, ilikuwa bahati mbaya.
Wewe umenifanyia makusudi, umenifanyia makusudi.
Ah, sio makusudi, ilikuwa bahati mbaya kwa hiyo baba, ilikuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya wapi?
Sasa hata mimi mwenyewe nilibitiwa na hata wewe ulibitiwa. Sasa kwa nini wewe usiamke mapema?
Wewe utakuwa tu umefanya makusudi kwa sababu haiwezekani tangia saa zile beti wewe ndo uniamsha sasa hivi.
Sasa kweli hata mimi nilibitiwa na usingizi. Eh?
Wewe ndo ungetakiwa uniamshe mimi niwahi nyumbani, eh?
Sasa si ndio hivyo wote tumebitiwa na usingizi jamani.
Unajua yani hapa nimechanganyikiwa yani.
Sasa wewe nani lakini jamani, hivi kweli unashindwa kumaliza mzee yule ukamaliza akakolewa?
Ha, hivi wewe unamjua babangu unamsikia?
Unataka kuniambia umri huu atakushinda wewe akili yule mzee yule? Atakufanya kitu gani? Si unamwambia tu wewe kuna marafiki wangapi? Kama nilikuwa kwa rafiki yangu alikuwa na bahati, alikuwa na vitu namna hivi basi.
Yaani sikutegemea, hamna siku lonuzi kama leo. Wewe umeshindwa kuniamsha kweli mimi nikaondoka mapema.
Sikiliza, mimi naomba tusameheane kwa siku hii ya leo.
Sijui hata nitamueleza nini babangu. Hapa nimechanganyikiwa yani.
Sikiliza, mimi nakuomba wewe usiwe na haraka. Sasa na wewe unafanya kitu gani jamani? Huku saruni ndio saruni hapa. Sasa baada ya kwenda saruni huko unakuja hapa. Sasa huku unapata kitu gani?
Unajua kilichonileta?
Ah, mimi sijui. Sasa labda unieleze.
Yaani hata sijui nisemeje. Sikutegemea wala kufikiria kama utanifanyia yote haya.
Sasa ngoja Doris. Kwani kosa langu mimi nini?
Unajua ulichokifanya?
Nimefanya nini?
Unajua ulichokifanya? Kwa nini lakini?
Sasa Doris, mambo mengine si tunamaliza tu kama madogo madogo kama haya jamani. Eh?
Umeniharibia future yangu. Msichana mdogo kama mimi, fikiria nilikuwa na malengo yangu. Mbona umenitendea haya yote?
Basi kama mnaona hivi mnataka kunisakama na malawama kama haya, basi twende angalau tukamaliza kituoni kwa sababu ni ajali.
Umeniachisha kazi yangu nzuri mwenyewe.
Lakini si nilikupa kazi.
Nilikuwa na future nzuri, ndio umenipa kazi, lakini ulionipa mengine unayajua.
Kwani kuna nini? Kuna nini bwana?
Sasa si ndio useme.
Hebu niangalie nilivyo. Msichana mdogo. Umeniharibia future yangu yote. Mwangalie binti wa watu. Tena bado mwanafunzi.
Eti dada, kwani kuna nini?
Sasa kwani mlongo wote wa lawama unalijia mimi tu? Kwa nini mnanilaumu mimi? Mimi ndio wa kulaumiwa jamani peke yangu? Mimi sio mtu wa kulaumiwa.
Eti kuna nini?
Acha bana.
Nimetoka hospitali kupima. Nimeambiwa nimeathirika.
Kwa hiyo baba umeamua kunioa mimi?
Ah, sasa sikiliza, ngoja nana, ngoja nana.
Eh?
Hii ni bahati mbaya jamani, eh?
Sasa ameamua kuua wewe, hata mimi pia ameshaniua.
Eh? Yaani wewe baba una hata huruma na wasichana kama sisi kweli?
Sasa mbona kila mtu ananitupia mimi lawama jamani? Hamjui wa kulaumiwa jamani?
Nani anaumia kama sio wewe?
Wa kulaumiwa chipsi kuku basi.
Nini?
Eh.
Mwana jana nimepika mtamu. Yaani wewe akili zako wewe hizo. Yaani inaelekea hata shule uelewi. Bwabwa bichi. Bwabwa limejaa michumvi kibao, watu tumelala njaa sasa nimepika mbwa mzuri. Yaani wewe umepotoka kweli akili una. Lo.
Mama, mbona unanifokea?
Wewe ulichofanya ndio kuna kizuri hicho. Yaani chakula nikipika mimi ndio kiwe kizuri, lakini ukipika chakula kibaya, alafu jana babako kauchuna kimya hajasema kwa sababu ni wewe kipenzi chake. Ukirudi shule ukiambiwa pika, mwache ajisomee, mwache si nini, matokeo yake ndio hayo unatupikia chakula bibichi. Babako anaona raha hapo. Lakini kama ingekuwa gobogobo hapo, wala hata asingesema, angenyamaza, asinge nani. Lazima angesema tu abwate hamu yake kwa sababu ni gobogobo. Lakini wewe anakudekeza, jambo la kawaida kwake.
Mama, wewe unapenda kunifikia sana.
Lakini Gobogobo anatumwa time zote, lakini wewe hutaki kutumwa wala nini?
Ah, mwanamke vibaya vibaya hivyo. Mtoto akija tu basi umemfungulia nini, ushafungulia microphone vipi bwana? Mwache mtoto ajimwage mwage, mwache mtoto starehe. Wewe uko kwa kazi gani?
Yaani mimi naona hivi.
Kwa kupikia familia, sio mtoto atoke huko, akija maana watoto wa Kiswahili watu wa Kiafrika hawana maendeleo.
Naona
Mtoto akitoka shule akifika tayari vyombo vya nyumba nzima vitangu asubuhi aoshe yeye, apige deki, sio afanye nini, apikie babake chakula, au atajisomea saa ngapi? Hana muda wa tuition, hana chochote nini?
yaani umesikia mume wangu? Yaani mimi wewe naona hizi sasa na mwanao. Maana usingetembea bila viatu.
Hii furaha ndio pata mimi leo.
Furaha ya nini babu?
Tena sasa hivi nakumbuka kama sina viatu. Nakwambia furaha, mke wangu mimi nimezimia mara hizi.
Jafa.
Sijakufa, nimezimia mara tatu. Kila nikiangalia bodi mimi chini. Kila nikiangalia bodi ya mtihani mimi chini. Napepewa na kumwagiwa maji. Nikaamka kwenda kuchungulia katika bodi, sikuamini macho yangu, nikazimia tena mara tatu, nikazimia tena, tukaambiwa huyu atakufa mwisho kanoto.
Kinachokuzimisha.
Si nikwambie, si sikwambie, maana nakwambia naona aibu. Mtoto kwanza, mama, congratulations. Wewe kichwa, ingekuwa kichwa hiki kinaweza kuhama, ningetupilia nikachukua kichwa chako kidogo nikatembelea siku moja mimi nikaringa.
Ongelea nini tena baba?
Ah, we mama we. Umepasi mwanangu.
Eh?
Amepasi, anakwenda university.
Sasa mbona umezimia kile kufariki ah?
Eh?
Anakwenda, unakwenda chuo kikuu mwanangu, umepita.
Baba unasema kweli? Eh?
Amepita mtoto zile vibanda vile vibanda sio vingapi?
Nimeshinda.
Haya.
Furaha anakwenda, come on you. Mtoto anakwenda.
Ma, unaona?
Samani usinishikishike namna hiyo.
Mtoto mpita bwana.
Samani usinishikishike.
Kama uniwezi niambie.
Na yaani nakwambia hivi. Hicho kinachokufanyisha nyinyi mchekelee, hicho kinachofanyisha nyinyi mchekelee. Kama nisinge kuamini kupika miogo ya asubuhi ya kunywa chai, wala hata usingefaulu.
Ah, wapi baba?
Ndio nakwambia.
Kama unitaki niambie.
Baba, mbona nguo inavurika?
Ah, furaha mwanangu, furaha. Mimi furaha yangu. Sasa suruali sijui ile katika mkanda time gani?
Mtu mzima mtu mzima nguo inakutoka mbele ya mtoto wako.
Furaha wacha mimi nakwambia hivi, sikujua suruali katika mkanda time.
Jamani. Yaani mimi hata sijajua familia hii kama mna matatizo hivyo hii.
Mimi sikujua kama sio matatizo.
Sijawajueni. Kwa sababu nimeambiwa wewe ni mtu wa Kigoma mwenzangu, bwana uolewe naye. Matatizo ndo haya kweli.
Yaani baba nimeshinda hadi siamini.
Mtoto kwenda university. Mtoto anakwenda chuo.
Yeah.
Wewe.
Yeah.
Wewe babako anakulisha mirungi eh?
Ah, kuku huyo. Mimi si mirungi wewe.
Maana babako inawezekana labda anakula mirungi ya siri siri.
Mimi natumia ugoro kama rafu.
T T T T T.
Unatumia ugoro wewe?
Hey!
Kwa sababu kwa kufanya meno yangu asifi haraka na yasipate wadudu.
Ugoro anakula ugoro anajua kula ugoro sasa. Kuna mtu anaitwa West.
Tarara ta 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 ta.
Ugoro kuna mtu anaitwa nani?
Hey, mama nimeshinda.
Kama unitaki.
Yaani kakangu Ndelingio aliniambia yule msomo anaambia kuolewa naye mimi hii ndio iloniponza hii.
Ah.
Nikakuona senti unavyo kumbe matatizo.
Sio Vicenti, si jumba hilo. Kwa kibanda kile kuingia mpaka uiname ndio ingie tabu.
Sasa nyumba gani nayo?
Muona mdudu bado kuboroboshia huko.
Sasa kule ni kijijini, umekuja mjini.
Nyumba gani vibanda vile? Kuingia kwenye mpaka kukaa mpaka muiname ndio muingie ndani.
Ya mjini umeiona? Ya mjini umeiona sasa?
Ipi? Ipi?
Ile ya kijijini kwetu, ile ya mjini.
Mtoto kapata chemistry kibanda.
Kibanda ndo nini sasa?
Yeye hizo. Additional math kibanda.
Huyo. Huyo.
Biology kibanda. Physics kibanda.
Ah. Labda kama amempendelea.
Kiswahili kibanda. Kama ni
Akupata yeye huyu. Lo.
huyu daktari anapita kombi yake, engineer, rubani.
Ngopeni. Yaani huyu wa nesi huyu.
Sio nesi daktari.
Lo. Ha.
Wacha nesi daktari anapita.
Ah.
Mtoto wangu apita.
Basi kama ni hivyo na Gobogobo kafaulu.
Nani? Labda afaulu.
Kama ni hivyo na Gobogobo itakuwa kafaulu.
Labda afaulu kula mirungi. Mimi furaha yangu yote sio nyumba, furaha yangu mtoto huyu. Maana yake hakuna urithi kama elimu.
Kwa masimango unajitahidi wewe mzee.
T T T.
Ka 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 pa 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 pa.
Hey, nimeshinda!
Ah, sasa.
Wapiga panga boy.
Panga boto anaumisa huko wewe.
Haya.
Moja moja.
Sasa huko naona haendi kusoma, ataenda kucheza ndombola solo.
Ah, huyu ni asili yake
Huko sasa atakapoenda tena. Umesikia? Huko atakapoenda tena ndo tena ting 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 ting.
kama huyu mtoto.
Huko atakapoenda
Wewe pia una furaha muongo, pia una furaha.
Ndi. Sasa ndo shughuli zenu sasa zilizobakia.
Wewe pia una furaha kama una furaha msichana kukata mwenye maneno hapo.
Na kuonyesha vituko vyenu.
Eh? Zapo. Ine moni. Nakwambia wewe mkunulie nini mwanangu?
Eh?
Furaha yangu mpaka kanzu michumekea mkunulie nini?
Ninunulie gari.
Mnunulie gari. Kwa elimu. Nunulia nini magari, nunulie nini malori.
Gari baba, mimi naenda nalo shule.
Hmm?
Eh?
Natoka zangu.
Sasa kusema mtoto gari unaondoka ndio nini?
Na shughuli zangu natoka zangu wewe. Nendelea kukaa na wanao.
Sio mama.
Eh?
Gari itakuwa shida kufanyia mpango wa punda.
Eh?
Kufanya lakini kule Dar es Salaam sasa punda itakuwa tabu kule bwana, gari pia utapata ajali haraka wanangu. Soma. Soma, mimi nakufanyia mpango. Sio gari ndogo, nitakutafutia basi utembee na rafiki zako.
Kweli?
Costa.
Lakini baba, punda mimi siwezi nikatembea na punda.
Hmm? Hapo ndio kuonyesha kwamba utamaduni wa uhalisia, upate punda wako. Eh bwana. Mmoja au upate nini ile kule nini ile guta.
Hey, baba, yani hapo nitafurahi sana.
Mwanangu.
Sasa ngoja nikamalizie. Kaka Bogobogo nimeshiba.
Ah, wewe. Wewe usitakazi sana watakuumiza mtaki wewe. Wewe utakuroga.